Asante sana. Mimi ninaitwa Enoch Isaya Mbawa, ni mtu mwenye ulemavu wa kutokuona. Leo hasa tulikuwa tunapitia ripoti ambayo ilitokana na kikao kilichopita, lakini ripoti hiyo lengo lake ilikuwa inataka kuona ni kwa namna gani watu wenye ulemavu wanazipata haki pale wanapofika kwenye vyombo vya maamuzi na vyombo vinavyotekeleza sheria na vile vyombo vinavyotoa hukumu, sorry. Manake tulikuwa tunaangalia, je, watu wenye ulemavu wana uwezo wa kuzipata haki wanapokuwa mahakamani? Je, mahakama zinafikika kwa maana ya miundombinu? Na je, baada ya hukumu kutoka, watu wenye ulemavu mbalimbali wanaweza kuzipata zile nakala kwenye maandishi, wanaweza kuyasoma ili waweze kuzipitia hizo hukumu, na ule mwenendo wa kesi ni kwa namna gani unamfanya yule mtu mwenye ulemavu awe comfortable, kwa maana kwamba awe na uwezo wa kunavigate kwenye yale maeneo ya mahakama, awe na uwezo kama wa kuandika aweze kuandika mwenyewe, kama ni kiziwi kuwepo na mkalimani. Hayo kwa kweli ndio tulioyapitia kwa leo, na michango imekuwa mizuri. Nashukuru Mungu tumeshiriki, na wadau walioshiriki wameonyesha kuguswa sana na namna ambavyo watu wenye ulemavu wanashindwa kuzipata haki zao pale wanapotaka kufikia vile vyombo vinavyotoa hizo haki. Mtu mwenye ulemavu akiona kwamba mahakamani kuna ngazi ndefu, labda tuseme mtu mwenye ulemavu wa viungo anakata tamaa. Yule kiziwi akiona kwamba kule mahakamani hakuna mkalimani wa lugha ya alama anakata tamaa. Lakini kwa sababu tulikuwa na watu wanaohusika na utoaji wa haki kwenye vile vyombo vya kutoa haki, wametuhakikishia kwamba kwa sasa hivi angalau watu wenye ulemavu wanaweza kuaccess hii justice, kwa sababu kipo kituo jumuishi, kwa mfano hapa mkoa wa Dodoma, ambacho kimejaribu angalau kuwa rafiki na fikivu kwa watu wenye ulemavu.
Kwa majina naitwa Bruno Mwakibibi, ni afisa ustawi wa jamii kutoka Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu. Lakini zaidi nipo kwenye kitengo cha huduma kwa watu wenye ulemavu kwa Ofisi ya Waziri Mkuu. Na nilichokiona leo ni ile taarifa iliyofanyiwa kazi juu ya upatikanaji wa huduma na haki kwa watu wenye ulemavu. Kwa kweli imeonyesha msingi mzuri na mwendelezo chanya kwa watu wenye ulemavu kuhakikisha watu wenye ulemavu wanapata huduma sawa na watu wengine. Na pia katika hii kazi ya wadau wameweza kutoa maoni kwa ajili ya kuboresha utoaji na ufikaji wa huduma kwa watu wenye ulemavu. Nafikiri baada ya hii kazi kukamilika na utekelezaji wake, kundi kubwa la watu wenye ulemavu litafikiwa na kuhakikisha wanapata huduma stahiki kwa ajili ya ustawi wa maisha yao.
Hali ikoje kwa sasa?
Hali ilivyo sasa hivi, kwanza kuna mwamko mkubwa sana wa jamii juu ya kuwathamini watu wenye ulemavu. Na serikali imeendelea kutoa kipaumbele kwa watu wenye ulemavu katika sekta ya ajira mbalimbali, katika sekta binafsi na sekta za serikali. Na watu wengi wenye ulemavu wameendelea kujitokeza kupata elimu, na tuna wasomi wengi sana watu wenye ulemavu ambao wamepata elimu na wameingia kwenye soko la ushindani wa ajira na kuweza kushindana na watu wengine. Kwa mfano katika sekta ya elimu na kada ya afya, watu wenye ulemavu wengi sana wameweza kushiriki na kupata ajira za mwaka huu ambazo zilitangazwa na serikali.
Kwa majina naitwa wakili wa serikali Blastus Kahemela, niko Wizara ya Katiba na Sheria. Hii imetukutanisha kwa ajili ya kupitia taarifa ya utafiti juu ya upatikanaji wa haki kwa watu wenye ulemavu. Kwa upande wa serikali nikianza kwanza kisera, sera ipo, lakini pia masuala ya sheria yapo vizuri, maana ya sheria ya watu wenye ulemavu ya mwaka 2010 imeainisha mazingira yote ambayo mlemavu anatakiwa kupewa kupata huduma. Kwa mfano vile vile akiwa mahakamani anatakiwa kuwa na makalimani na sehemu zingine. Lakini pia kwenye upande wa sheria ya msaada wa kisheria ambayo sisi Wizara ya Katiba na Sheria tunatekeleza, kwa mfano mpaka sasa kupitia Mama Samia Legal Aid Campaign Ambayo tarehe tumeanza mkoa wa Dodoma, Manyara, Shinyanga, na tarehe 27 Julai mwaka huu 2023 tunazindua rasmi mkoani Songea, na mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lengo ni kuwafikia wahitaji wote wakiwemo hawa watu wenye ulemavu katika masuala mbalimbali ya mirathi, mambo ya ndoa, talaka, mambo ya ardhi na mambo kama hayo.
Naitwa Mary John Munisi, ni wakili wa kujitegemea, lakini pia ni chapter convener Dodoma chapter, wengine wanaita mwenyekiti wa chama cha mawakili kanda ya Dodoma. Tanganyika Law Society ina kamati inayoitwa kamati ya inayoshughulika na mawakili wenye ulemavu, ndio ambao wameandaa warsha hii kwa ajili ya kufanya maboresho katika sheria inayohusu walemavu kuweza kuifikia haki katika sehemu mbalimbali. Kwa hiyo semina hii imehusisha watu kutoka wadau kutoka taasisi mbalimbali za serikali na za zisizo za kiserikali, na tumejadili kwa undani sheria, sera, mikataba ya kimataifa yote ambayo inamlenga mtu mwenye ulemavu kuweza kuifikia haki. Na kwa misingi hiyo Tanganyika Law Society imetengeneza andiko hili kwa madhumuni ya kusaidia kama kutakuwa na marekebisho ya sheria au ya sera ili yaweze kuwe na maboresho katika eneo hilo ambalo inaonekana kwamba halijapewa kipaumbele sana ingawa sheria zipo. Na Tanganyika Law Society pia Tanganyika Law Society inatakiwa kwamba ina wajibu wa kuisaidia serikali, kuishauri pia bunge katika masuala ya utungaji wa sheria mbalimbali na pia hata sheria za katika serikali za mitaa. Kwa misingi hiyo, TLS wameandaa hii kwa madhumuni hayo kwa ajili ya kusaidia serikali na kusaidia bunge ili kuweza kuboresha maeneo haya ya sheria ambayo yanalenga watu wenye ulemavu, ili wanapoenda kutafuta haki katika sehemu mbalimbali kuwe na miundombinu ambayo ni rafiki kwa ajili ya watu wenye ulemavu, na pia watu waelewe jinsi ya kuwahudumia watu wenye ulemavu wasiweze kuwa kunyanyapaliwa kwa ufupi.
Mimi naitwa Senior Advocate Gideon Kaino Mandesi, ni mwenyekiti wa kamati ya mawakili wenye ulemavu na wanasheria katika chama cha wanasheria Tanganyika TLS, na tuko hapa Dodoma kwa ajili ya kuhakiki ripoti tuliyo iandaa kamati kwa ajili ya kuangalia hali ya utekelezaji wa sheria na sera za nchi yetu ya Tanzania kuhusu upatikanaji wa haki kwa watu wenye ulemavu. Inakadiriwa 10% ya Watanzania wapatao milioni 61 ni wenye ulemavu, na hawa wako katika jamii yetu, wanastahili kupata haki zao sawa kama Watanzania wengine. Na bahati nzuri nchi yetu ina mfumo wa sheria mbalimbali na sera mbalimbali zinazoelekeza namna ya upatikanaji wa haki na namna ya mamlaka mbalimbali za nchi hii zitakavyotumia hizo sheria kuwahudumia watu ulemavu. Mathalan, tuna sheria ya watu ulemavu namba 9 mwaka 2010, tuna kanuni za mashauri ya makundi tete katika jamii yetu za Mahakama Kuu ya Tanzania za mwaka 2019. Zote hizi ni miongozo ya kisheria inayoelekeza namna nzuri ya upatikanaji wa haki kwa watu walemavu, zikiwa za elimu, afya, kupata haki zao za masuala mbalimbali, ardhi, kama wana madai mahakamani au wakishtakiwa pia. Utaratibu umewekwa vizuri kwenye sheria hii ili kuwawezesha watu walemavu kuweza kupata haki zao kama walivyo watu wengine wasiokuwa na ulemavu. Na vile vile tunayo miongozo mbalimbali kama sera ya nchi yetu ya Tanzania kwa ajili ya watu walemavu. Tunazo vile vile kanuni kwa ajili ya watu walemavu za mwaka 2012. Hizi zote ni nyenzo muhimu Za nchi yetu kwa ajili ya utekelezaji wa masuala ya watu ulemavu, na zikitekelezwa vizuri, kusema kweli watu wengi barani Afrika wenye ulemavu watakimbilia kwa Tanzania kwa sababu sera zetu ni nzuri. Ninachotakiwa ni utekelezaji na kufuatilia namna mamlaka zilizopewa dhamana ya kutekeleza masuala ya ulemavu zinavyotekeleza sheria hizi, ikiwemo kuunda madawati ya kuwahudumia watu ulemavu. Kila taasisi ya umma inatakiwa kwa mujibu wa sheria za nchi kuunda dawati mahususi kwa ajili ya kushughulikia masuala ya watu ulemavu, kupatia huduma mbalimbali. Na sasa hivi tunasisitiza miundombinu. Nchi yetu ina ujenzi mkubwa wa miundombinu mbalimbali, na hii miundombinu lazima ikidhi haki na kutumiwa na watu ulemavu pasipo vikwazo vingine, kupatikana kwa taarifa mbalimbali. Vyombo vyetu vya habari vinaongeza huduma za wakalimani. Kuhusu vyombo vya usafiri vile vile kuna mahitaji ya kuhakikisha watu ulemavu wanaingia na kutumia nyenzo hizi. Kusema kweli, nchi yetu imepiga hatua kubwa barani Afrika katika masuala ya watu ulemavu. Inayotakiwa ni kuhimiza zaidi wenye mamlaka kutekeleza kwa ajili ya kuwahudumia vizuri kundi hili. Na sisi kama kamati ya mawakili wenye ulemavu pamoja na wanasheria wa TLS tumejikita katika kuhakikisha kwamba sheria zilizopo zinatekelezwa vizuri, sera zilizopo zinatekelezwa vizuri, na pale tutakapobaini mapungufu basi tushauri namna ya kuziboresha sheria ili zikidhi matakwa ya mikataba ya kimataifa juu ya watu walemavu, na vile vile mwelekeo wa Rais wetu Samia Suluhu Hassan kuhusu kuhudumia kundi hili ili waweze kupata huduma sahihi katika jamii yetu ya Tanzania pasipo ubaguzi wowote.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.